Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia nguvu hiyo ya anzia ulimi, uwe jeshi kubwa kwenye ulimi la kutengeneza familia, ndoa na kila kitu, mpaka mume. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tofauti ya mwanaume na mwanamke. Andika tofauti ya mwanamume na mwanamke. Inakupa ni ya kibiblia lakini pia ni ya maisha na inakuwa applied. Mwanaume ana nguvu za mwilini, lakini mwanamke ana nguvu ya maneno. Ndio niliyotoka kuisema. Mwanaume ana milango mitano ya fahamu, lakini mwanamke ana milango sita. Milango mitano kwa maana ya macho, pua, mdomo, masikio na ngozi. Ngozi. Macho unaona, pua unavuta pumzi, mdomo unaongea, masikio. Vyote hivyo ninavyovitaja mwanamke na mwanaume anavyo. Hata ngozi mimi nayo na mume wangu anayo. Lakini kuna mlango wa sita ambao mimi ninao, yeye hana. Hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kupata hali unasema mimi nahisi mume wangu leo usiende tu kwenye ile kazi, sisikii amani. Yaani jambo linaweza likafanyika ukaweza kuligundua bila kuona wala kuambiwa na likawa kweli. Mlango wa sita ambao wanaume hawajapewa, wewe umepewa. Ndio maana Mungu amekuweka kama msaidizi, mshauri, kwa sababu anajua kuna kitu kingine cha ziada amekupa uweze kumsaidia mwenzako. Kwa hiyo mwanamume ana milango mitano ya fahamu, wewe una milango sita. Mwanaume ni mzuri kupigana vita vya ulimwengu wa kimwili huu, tofauti hiyo. Lakini mwanamke ni mzuri kupigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Mpiganaji mzuri sana wa vita katika ulimwengu wa kiroho. Mwanamke una nguvu ya kushawishi. Mwanamke una uwezo wa kugundua na kuona mbele. Vyote hivyo ni vya mwanamke. Nimesema tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume ana nguvu ya mwilini. Mwanaume ana milango mitano. Mwanaume ana nguvu ya kupigana vita vya kimwili. Lakini mwanamke ana nguvu ya kinywa, ana milango sita ya fahamu, ana uwezo wa kugundua vitu vya mbele na mambo ya mbele na kuona, ana nguvu ya ushawishi, ni mpiganaji mzuri sana katika ulimwengu wa roho. Na maombi yake kama nilivyokwisha kusema yanaweza kulikomboa kanisa au kuikomboa familia. Mwanamke ni mzuri sana katika kuomboleza. Unadhani kwa nini mapepo mengi yanawaingia wanawake? Shetani Edeni alianzia kwa mwanamke. Ushawishi na moyo wa kulainika, kukubali kila kitu. Siku moja nilikuwa naongea na mwanangu mmoja wa kiume. Akawa anasema mwanamke ukimwambia ukweli hakubali, lakini ukimdanganya ukamwambia uongo ndio anakubali. Yaani uongo kwa mwanamke kwake ndio kweli na ukweli kwake ndio uongo. Ndio. Hata katika ulimwengu wa dunia wanaume ambao unakuta hawatumii neno la Mungu kumtaka mwanamke au kutafuta mchumba, anamdanganya kwanza. Anaweza hata kumwambia hilo gari la kwangu, na wewe ukakubali hela kwake. Anaweza kuambia ile nyumba nimejenga na ukakubali. Yaani uongo kwa mwanamke ndio ukweli na ukweli ndio uongo. Na ndivyo tunavyoenda hivyo na tunaamini. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu kubwa sana ya uwezo wa kushawishiwa mwanamke kwa mambo mengi. Na tamaa ya mwanamke iko machoni kwenye vitu vya dunia.
Tuache hizi tamaa ambazo wanaume wanakuwa nazo kwamba anatamani kwa kuona. Mwanamke anaweza akapita hapa, akaona nguo hii akaitamani, akaitafuta ile akainunua, akaenda pale akaona nyingine akatamani. Anayo hii ameiacha, anaiweka ndani. Akaenda pale akaona nyingine akatamani, akaona kitenge hiki kizuri, akaona jamani angalia. Wanawake wote tuko hivyo. Tunatamani. Niliwachekesha siku moja kanisani, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwaya. Tuna mnada pale kanisani. Wale wanaonyanyua nguo, inaoneshwa. Nikujeni angalia, nzuri. Ona kile kitenge. Mama, mama. Angalia ile kanga inavyovutia. Yaani tamaa ya macho, ukiona unatamani, ukiona unatamani, ukiona unatamani. Sasa shetani kwa nini asipite hapo? Na wanasema ili ufanye biashara ukapata faida, fanya biashara ya mwanamke. Fanya biashara na mwanamke. Tamaa. Sasa shetani naye anatembea humo humo. Anatembea humo humo. Atakuletea rasta, atakuletea rangi, atakuletea nini, atakuletea vimini, atakuletea. Yaani anakuletea vitu hivyo. Unatamani, unanunua, unatumia, unashangaa umeingia unaona bwana si kidogo tu. Kwani nini? Kwani nikisuka hapa hivi kama kidogo tu kwenye kasherehe tu. Kwani ni Jumapili tu hiyo ninafanya, nikimaliza nafumua. Ukifanya tu hivyo ameshaingia hapo. Neno la Mungu linasema pepo akikutoka mmoja anafagia, alafu hakai mbali, anaenda kualika wengine 7. Njoni. Kuna mahali huyu nilipita kwa huyu. Mnamwona yule mama Elisa nilipita kwake, kajifanya kunitoa. Sasa nawapa taarifa, yule pale lazima turudi. Anaalika jeshi lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ulianza kufanya dhambi moja, unaongeza na nyingine, unaongeza na nyingine, wewe ukiona uko salama. Siku unakuja kuombewa na watumishi wa Mungu, hivi kumbe na huyo ana mapepo. Alifungua milango. Alifungua mwenyewe bila kujua, kwa tamaa yake mwenyewe, kwa ushawishi. Unaenda saluni nakwambia bwana suka msuko huu bwana, weka rasta wewe. Mama mchungaji gani unakaa unajifunika funika mavilemba tu. Muda wote umejifunika funika. Mama mchungaji anatakiwa apendeze, aonekane, afanye nini? Hayo maneno hata mimi napata. Uone wa mama wachungaji wenzako wa makanisa mengine wanavyovaa, unapiga kamini chako suti ya maana nini? Ambia hapana. Hata nivae mamilioni ninabaki kuwa rabista, sibadiliki. Sibadiliki, hubadiliki. Yaani unafulu mtu, unadanganya tu kwa muda, unajifurahisha moyo wako. Sio tu kujifurahisha, umeshafungua milango ya shetani kuingia. Kuna mtoto mmoja sisi tuliishi naye. Mmoja tuliishi naye nyumbani. Mtumishi mzuri wa Mungu. Shetani alimuingia akasuka marasta, akatuficha akidhani ametuficha sisi. Akaenda kwao. Alivyorudi alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Alifungua milango. Alifungua milango bila yeye kujua. Ndio wale pepo yeye alikuwa anawakemea, wakaalikana, huyu ndio adui yetu anajifanya. Sikia nikwambie, shetani ashughuliki na hao wa mataifa huko wasiomjua Mungu. Wa nini tayari ameshawateka ni wa kwake? Wewe ambaye unamkemea kemea ndio anayekutamani vizuri zaidi. Kwa hiyo unapofungua milango, akijua wewe ni mtumishi, alafu ukakengeuka kidogo, yani anakukamata vizuri, anaalika na wale wengine 7 au kushambulia kisawasawa. Ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo hata dhambi yako ya sirini unayoifanya, ukimficha mama mchungaji, ukificha waumini wenzako, ipo siku kupitia hiyo dhambi utakusana na nyingine zaidi zikakutesa na ukaumbuka vibaya mno. Na shetani alivyo anakuumbua mbele za watu. Si mlijifanya ni wa kwenu, mnasema ameokoka mko naye. Si huyu hapa. Angalia anavyomsumbua. Unaanza kuchojoa kimoja baada ya kingine. Ni nywele unatoa, ni kitu gani unatoa, ni nini unatoa, ni hereni. Amepita humo. Mungu atuhurumie sana. Nimewafundisha tofauti ya mwanamke na mwanaume. Kuna wanawake kwenye Biblia ambao walikuwa na thamani kubwa sana na walizionyesha thamani zao mbele za Mungu na utumishi wa Mungu. Tamani kuwa mwanamke wa thamani ndani ya huduma ya Mungu. Mungu aliwatumia wanawake katika mambo mengi sana kwenye Biblia. Wapo wanawake waliokuwa watumishi, wapo wanawake waliokuwa waombolezaji, wapo wanawake waliokuwa waombaji, manabii, wapo wanawake waliokuwa walinzi wa mataifa, walinzi wa mataifa waliokuwa wanaenda kupambana hata katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwa wakati wako Waamuzi 4 na Waamuzi 5. Kasome hiyo story ya mwanamke ambaye alienda kupambana kwa ajili ya mataifa. Mwanamke nabii Debora. Alikuwa ni nabii, tena anaishi tu maskini chini ya mti wa mtende. Lakini alikuwa ni mwanamke jasiri mkubwa sana. Mpaka akasema mimi naitwa mama wa Israeli. Alilikomboa taifa la Israeli. Baada ya Israeli kuwa wanaanguka, wanarudi kwenye miungu, Mungu ananyanyua, anaanguka, anawanyanyulia mfalme, anaongoza, ananyanyuka, anatuma mataifa, wanapigwa vita. Wanaanguka, wananyanyuka hivyo hivyo kwa kukengeuka. Mwanamke huyu aliweza kusimama kwa ajili ya taifa hilo. Aliwasaidia Waisraeli kupigana vita. Alitatua migogoro ya watu mahali pale. Roho Mtakatifu alimtumia. Tamani kuwa mwanamke wa thamani ndani ya familia na ndani ya kanisa kama Debora. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwa mwanamke wa thamani ndani ya familia na ndani ya kanisa kama Debora, ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Debora aliambatana na mfalme Baraka kupigana vita na kina Sisera, taifa lililokuwa linapigana vita na Israeli. Ni mwanamke aliyeambatana na yule mfalme Baraka. Soma Waamuzi 4 na Waamuzi 5. Na Baraka akasema, mimi niko tayari kwenda vitani. Mimi niko tayari kwenda vitani kama tu nitaambatana na wewe. Na Debora ni mwanamke aliyekuwa tayari kuambatana naye. Alikuwa tayari kuambatana na mfalme Baraka na vile vita wakavishinda kupitia mwanamke huyu nabii Debora. Na jana tuliona unabii wa Miriam na mambo aliyoyafanya na Mungu akampiga kwa ukoma. Tumeona wanawake wengi wakifanya mambo mbalimbali katika Biblia. Kina Tabita waliokuwa wakifanya huduma ndani ya kanisa na watumishi wa Mungu na wajane. Kulea familia na kusudi la Mungu. Yokebedi ambaye alikuwa ni mama mzazi wa Musa, Haruni pamoja na Miriam, aliweza kumsevu, kulinda kusudi la Mungu kwa mtoto wake Musa. Baada ya miezi mitatu tangazo lile kutoka kwamba watoto waangamizwe wafanye nini, akavaa ujasiri wa ulezi, akamtuma Miriam, nenda kwenye mto ambapo mtoto wa Farao wa kike wanaoga, weka hiki kisafina hapo. Na Miriam mlinzi. Yaani wanawake tuna vyeo vingi. Miriam na unabii wake, lakini pia alikuwa jasiri na mlinzi, amekaa pembeni anaangalia mpaka yule binti Farao alivyoenda kuchukua kile kisafina, na yeye yuko hapo anamlinda kaka yake. Kumbe analinda kusudi la Mungu. Binti Farao kusema huyu mtoto ni wa nani, Miriam akajitokeza, leta nimpelekee mama yake akakutunzie. Kulinda kusudi la Mungu. Kumbe una nafasi kubwa sana ya kulinda kusudi la Mungu ndani ya kanisa, kusudi la Mungu ndani ya familia yako, kama Yokebedi alivyofanya, kama Miriam alivyofanya. Si hao tu wanawake kwenye Biblia. Loisi na Yuniki, mtu na mama yake, walifanya malezi mazuri sana kwa mwanao Timotheo. Soma Timotheo wa pili 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utasoma. Loisi pamoja na Yuniki. Yuniki alikuwa ni mama yake na Timotheo, Loisi bibi yake na Timotheo. Lakini kwa malezi yao mema walifanya kijana wao Timotheo apate maadili na kuwa na mtumishi wa Mungu Paulo, kuambatana naye kutokana na malezi mazuri Waliompa mwanao, waliompa mtoto wao. Kwa hiyo kumbe una nafasi kubwa sana mama ya kulea familia yako na watoto, na wakawa watumishi wakubwa sana na wazuri katika nyumba ya Mungu, katika utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eunike na Loisi waliweza kumlea Timotheo. Baba yake Timotheo alikuwa Myunani asiyeamini, wala alikuwa ambatani na Mungu, wala alikuwa hana utumishi wa kiivo. Lakini mama yake muda wote alikuwa akileta watoto kanisani, akiwalea katika malezi yaliyo mema, akiwafundisha neno la Mungu, na akatoa mtoto ambaye alifanya kazi ya Mungu na kuitumikia, akawa sifa njema katika miji waliokuwa wakiishi. Na akatembea na Paulo. Mtume Paulo alimtambua Timotheo kama mtumishi pamoja naye wa neno la Mungu kupita nchi mbalimbali walizokuwa wakilihubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe malezi bora yanaweza kufanya watoto wawe na imani na kuishi katika misingi bora ya neno la Mungu. Wewe mama una nafasi ya kufanya hayo. Una uwezo. Ukisoma Mithali 31 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu tuisome hiyo. Mwanamke wa Mithali. Baba Askofu kuna siku alisema hii mithali ilitungwa na mwanamke. Nikarudi kuisoma nione. Inasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibio wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe una uwezo mkubwa sana mama wa kumtengeneza mtoto wako wa kiume asiweze kuingia kwenye matendo ambayo hayamfai kabla ya kupata ndoa. Asiwakaribie wanawake. Unaweza kumfundisha. Tuna mabikira wa kike, pia kuna mabikira wa kiume. Unaweza ukamwelekeza mwanao, ukamwambia hili hutakiwi kufanya mpaka Mungu atakapokupa ndoa, na ikawa. Nasikia nikwambie, tendo lile anasema ukizini na mwanamke, ile nguvu uliokuwa nayo umeshamhamishia yule, wewe kama mwanaume. Kwa hiyo kumbe mama, ukizuia mwanao wa kiume kutokufanya hilo tendo kabla hajapata ndoa, umemlinda, kwa sababu zile nguvu anakuja kuzitoa kwa mwanamke wake sahihi. Baraka zinatembea pamoja nao, laana haiwapati. Nguvu zile anatembea mwanao mkwe wa kwanza anapata nguvu zilizo sahihi kwa ushawishi wako wewe. Kwa hiyo kumbe mwanamke una nafasi kubwa ya kulea watoto. Usilee wa kike tu kuambia hili ni baya na nini, hata wa kiume una nafasi ya kuongea nao. Ni wewe mama unaweza pia kumsaidia mume wako, kumsaidia. Ingawa mwanzo nilisema mwanaume ndio engine, lakini wewe uko pale kama mshauri, kama msaidizi, kumsaidia kulea pia vijana wako wa kiume unaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope zile sauti ambazo wanaanza kuzipata. Unaanza kusema mimi tayari ameshaanza kukoroma, baba fulani ongea naye. Ongea naye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kusimama kwenye nafasi zetu kama wanawake. Naomba niishie hapo, niache nafasi ya maswali. Uliza swali lolote tu. Swali lolote tu, labda nikifanya hivi ni dhambi, nikisema hivi ni dhambi, nikifanya hivi au nifanye nini? Wapo watumishi wa Mungu, makuhani, kujibu maswali. Usiogope kuuliza. Karibu Hepe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana kwa semina yako, ni nzuri, imetujenga, imetubariki sana.
Amen.
Mimi nilikuwa ninaomba kukuuliza, Umefundisha kwa habari ya familia na kwamba baba ni kichwa, na ndivyo ilivyo. Nilikuwa naomba unisaidie. Huyu baba ni kichwa cha familia, yani ndio injini ya kila kitu. Lakini kuna mahali na wao wanafeli. Kwa mfano, mimi ninatafuta, baba anatafuta. Pesa yangu mimi naiweka hapo mezani, nilichokipata kidogo, tunafanya vitu kwa pamoja. Lakini yeye pesa ana vitu vingine anavyovifanya nje na kunishirikisha mimi. Je, mimi niendelee kumshirikisha na wakati yeye vya kwake anafanya muda mwingine hanishirikishi? Naomba unisaidie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya wote, pesa yake anaweka wazi, anamshirikisha mume, mume yeye ashirikishi. Wangapi wanayapata hayo? Na hayo ambayo ya kushirikishi, unaona matunda yake yakoje? Huoni matunda? Maana anaweza asikushirikishe kukwambia nimepata shilingi 100,000, lakini ukaona kitu kimekuja ndani cha kukusaidia na wewe. Anaweza asikushirikishe kwa kuona hiyo hela 100,000 kumi kumi zimelala hapo, lakini ukaona kitu kinafanyika ndani, umeshirikishwa. Au anafanya kitu ambacho pia hata wewe hakushirikishi. Anaweza asikwambie, lakini akaleta hati ya kiwanja hapo mezani. Labda tufafanue ushirikishwaji ili watu dadavulie zaidi. Wako hapa, mpe pia fafanue ushirikishwaji ambao kitu kinaletwa unaona, au hata hicho kitu chenyewe uoni cha maendeleo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akinunua kiwanja akakupeleka kwenye kiwanja, anakuwa amekushirikisha. Lakini swali, yeye zile pesa alikuwa anazitunzaje? Mbona hajawahi kunishirikisha? Aliziweka wapi?
Wewe unataka ujue kile mpaka alipoweka.
Mbona mimi za kwangu anajua nilipoziweka
zote.
Zote ndio.
Hata za kupeleka kwenye kikoba na marejesho. Unamshirikisha? Au unapata 10,000 unamshirikisha 7,000. 3,000 unaficha ya marejesho. Kwa baba mtusaidie hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja asome Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema,
basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwamo matulizo yote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Haleluya. Kwa hivi mambo yaliyoandikwa katika Wafilipi 2, mwanamke yote ajiulize, ana roho moja na mumewe? La kwanza. Ana mapenzi mamoja na mumewe? La pili. Ana nia moja na mumewe? La tatu. Kwa kuwa ikiwa tuna mapenzi mamoja, ikiwa tuna nia moja, chochote nitakachokifanya tayari kitakuwa kinaupendeza moyo wako. Chochote nitakachokifanya ni kile ambacho wewe unataka tukifanye. Chochote nitakachokifanya ni kile ambacho hata mimi nisingefanya, wewe utafanya kile kile. Kile nitakachofanya ndicho utakachokuja kukifurahia. Haleluya. Tatizo huwa ni kwamba mume na mke wanakuwa hawana nia moja. Hawasemi kama tukianza kufanya kitu katika maisha yetu tutaanza na kipi.
Hapo ndio shida. Wewe unataka uende kushoto, yeye anataka uenda kulia, na fedha ni hiyo hiyo. Amina. Kwa hiyo unaleta za kwako kwenye chombo, lakini ukizileta unataka zifanye kitu fulani ambacho pengine sicho baba anataka kifanyije, kifanyike. Kwa hivyo anaweza asikwambie kwa sababu anajua wewe hutaki hicho kifanyike. Hamna nia moja. Sasa na kwa sababu yeye ndiye kichwa na wewe ni msaidizi, wewe unamsaidia nia kutimia. Haleluya. Yaani hata ukitafuta fedha unamsaidia baba kutafuta. Haleluya. Unamsaidia kufanyaje? Kutafuta. Wanaume, inachopasa sisi kufanya ni kwamba tuwashirikishe wanawake yale ambayo tutafanya kama familia. Familia lazima iwe na malengo, iwe na maono. Na kisha mwanamke lazima amwamini mume kwamba kile walichonia, walichopanga ndicho kitakachofanyika. Kwa hiyo atakuwa na amani, hata akiweka fedha zake kwako anajua zitafanya kitu ambacho ni kimoja, mapenzi mamoja. Maana ndoa ni mambo mawili makubwa, upendo na uaminifu. Wanawake wanaweza wakafanya mambo yao wenyewe kwa sababu hawatuamini sisi wanaume. Tutafanya yale ambayo ni nia yao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini seme, ili uwe na msaidizi mzuri, lazima umwamini, lazima umshirikishe, na lazima ufanye kile ambacho anasema fanya. Haleluya. Lakini kuna mambo mengine Mungu anamwambia mwanamume kama kichwa, hata kwambia wewe. Na mume, Mungu anaweza akamwambia hii iwe ni siri ya kwako. Huyu nimekupa akusaidie. Kwa hili itakuwa ngumu. Kwa hivyo kuna mambo mengine hatuwaambii kwa sababu tukiwaambia hayatafanyika na Mungu amesema tufanye. Hebu fikiria kama Ibrahimu angemwambia Sara ya kwamba anaenda kumchinja Isaka. Fikiria kama Ibrahimu angekwenda kwa Isaka akamwambia kwa Sara, kesho asubuhi ninamchukua Isaka sadaka kuteketezwa. Uliwahi kufikiria hivyo? Pangechimbika. Yaani huyu mtoto nimemsubiri miaka yote hii, na Mungu amesema ni mmoja huyu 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 wa urithi, alafu naenda kumchinja. Yaani sijui nani angeamua huo ugomvi. Jamaa angerudi kutoka Kanaani akarudi Uru wa Ukalidayo akatafuta mababu. Hiyo vita hakuna ambaye angeiamua. Kwa hivyo ikiwa tunafanya mambo bila kuwashirikisha wanawake, iwe ni kwamba wewe kama kichwa umeongea na Mungu, ni Mungu amesema, amina, kwamba fanya hiki kwa ajili ya baraka za familia. Mungu anaweza akaniambia toa hizi milioni 10 alafu nitakubariki. Toa, toa, mpe yule, mpe. Mke wangu tuchukue milioni 10 tununue kiwanja pale cha. Unasemaje? Yaani zile nimekusanya za vikoba za nini nimeweka. Na tulipanga tufanye hiki, wewe unapeleka huko. Kuna vitu vingine sio rahisi. Haleluya. Kwa hivyo yale tunaombea na Bwana sio lazima tuwashirikishe wake zetu, maana Mungu anakuwa ameweka kitu kitakachotokea baadaye. Yeye anatujua vizuri, lakini kama ukuambiwa na Yesu, mshirikishe mke. Amina. Mshirikishe, ndio maana ya mwili mmoja. Nani anaweza akajificha siri? Hakuna. Amina. Kwa hiyo mke wangu Rabista, ukiona kuna kitu sijakushirikisha, ujue Roho amesema hivi, ukimwambia kitachelewa. Ukimwambia anaweza kuzuia. Haleluya. Lakini hicho kitu kikifanya atakuja kuona nini?
Kumbuka, msaidizi si anayeamua. Msaidizi pengine hata anapewa tu nafasi ya kushauri, kupanga. Msaidizi anafanya kile ambacho amepewa na mkuu wake. Amina. Hapo mnapoona Dr. Philip Mpango hafanyi kitu chochote mpaka aambiwe na Samia. Hata akienda mahala anasema nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Hata akiamua yeye anasema ni Mheshimiwa Rais amefanya hivyo. Hutamsikia. Na anatuma, anakuja anatoa ripoti ni hivi na hivi, ndio sawa. Ndio maana Biblia ikasema enyi wake watiini. Hata matumizi ya fedha mumtii mume katika Bwana. Haleluya. Soma Zaburi 45 mstari wa 10. Na ukifanya hivi, mimi nakwambia utaishi maisha ya amani na furaha. Baraka zitaongezeka. Na kama alivyofundisha mwalimu, wewe kazi yako iwe ni kuomba. Kile anachokifanya kiwe ndio nia ya moyo wako. Kile anachokifanya ndio kilete mapenzi zaidi. Zaburi 45. Endelea.
11. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Na binti Tiro analeta kipawa.
Haleluya. Ni hivi, hata amefundisha kuhusu jeshi, lakini nakwambia ukienda kwenye nia ya kutii na kusema Baba Mungu akubariki umefanya hiki, hiyo ndio jeshi lenyewe, unamteka. Ukiendelea kwa muda fulani, sasa hatafanya yeye, hiyo nafasi atakupa wewe. Ngoja nikwambie. Ukiendelea kwa muda fulani, ukamwachia mume awe kichwa, ukamwachia awe mfalme, baada ya muda atakuamini. Atasema mke wangu ameniamini sana. Kila anachokifanya anasema Bwana akubariki. Sasa ninaweza nikamwachia kila kitu. Ataongoza familia. Atakuwa ananishauri. Sitafanya kitu bila kumweleza. Anza kwanza kumpa mume hiyo nafasi, alafu itakurudia. Amen. Swali jingine. Karibu. Mchungaji yuko ana swali. Lakini nimshukuru na mimi mke wangu kwa kuwa kwa kweli ninayoyaamua ni mengi. Mpe kipaza sauti mchungaji. Na hela yake anaiweka kwenye kibubu chetu. Alafu nikitumia anakuja anambia nilitumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Namshukuru sana mwalimu. Umezungumza juu ya wanaume. Nimeshukuru sana kwa sababu mimi ni jeshi kuu. Nimelea watoto wangu, nimewalea vizuri. Sasa na wao wamekuwa na miji yao. Niliguswa sana nikasema, sasa mimi nitafanya nini hapa? Wakiwa na miji yao huko, wana majukumu yao, mimi nilitoa majukumu yangu, nimemaliza. Lakini sasa kuna jambo ambalo limenigusa. Kule wamefanya vibaya wao, wana miji yao tayari. Mimi kwangu nimemaliza. Lakini nimesikia kama watafanya makosa ni kutokana na baba, ulezi wake aliyolea. Mimi nililea vizuri na ni majukumu yao sasa. Sasa nitaajibikaje sasa mimi? Jeshi nimemaliza kazi watakayoyafanya, nitakuwa na majukumu yao tena niende kuwaambia hivi kwamba kwa nini watoto mnafanya hivi? Na mimi nilikwishamaliza. Mimi nilitaka nisaidiwe kwamba mimi makosa yangu yamekuwa wapi. Naona nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mfano wa sisi wachungaji. Unaweza kukuta mchungaji amekuwa mchungaji kwa muda mrefu, lakini watoto wake ni wa kutafuta. Yale wanaoyafanya yanasikitisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Mimi niseme mzazi ana sehemu kubwa. Biblia inasema ikiwa umemsimamia mtoto ukamfundisha njia impasayo, hata iacha hata kabisa. Kwa hivi kuna kitu kimekosekana, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni roho. Hata kanisa vile mchungaji alivyo, inapaswa na waumini wachukue roho inayotoka madhabahuni. Inatakiwa hivyo, baba afanane na watoto. Ndio maana mwalimu amesema kama ulikuwa na tabia fulani wewe baba, ujue hiyo ni roho. Amina. Hiyo ni nini? Ni roho. Itawafata watoto. Sasa kama wewe ulikuwa mlevi ndio ukaja ukakutana na Yesu, walikuwa na kunyanyua kwenye mitalo huko, si ndio? Kwa hivyo usishangae mtoto akishafika miaka 20, 25 akaoa, alafu akaenda huko akakutana na yeye na ulevi. Ile roho wewe uliondoa, uliweka mstari hiyo laana isiwafuate watoto. Uliwatenga na hiyo roho ambayo ilikuwa inakulaza kwenye mifereji. Mdogo wake na askofu wa Magharibi, yule mchungaji nani? Luka anaitwa. Ameenda Geita huko. Mvuta bangi. Bangi, yani ameokoka mpaka anasema bado kidogo kuna shida. Lakini Yesu amemuokoa. Hiyo ni roho. Amina. Ana kazi ya kufanya hiyo roho isiende kwa watoto. Haitatosha tu kuwafanya wawe waimbaji wanaenda kanisani. Iko roho. Kwa sababu ulikuwa unatumikia miungu fulani, na hiyo miungu inasema tuna uhalali juu ya watoto wako. Wewe umeokoka, lakini tutakwenda kwa kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hivyo hata sasa tuna nafasi ya kuomba kwa ajili ya uzao wetu, hata kama wamekwisha pata familia zao, ni wake wana watoto. Mama aendelee kupiga magoti na baba aendelee kupiga magoti. Kuna kitu tulichounganishwa nao. Haleluya. Lakini sikia, walipotoka utumwani Israel, Biblia inasema waliuawa wazaliwa wa kwanza, toka yule wa Farao mfalme mpaka hata wa kijakazi, na wazaliwa wa kwanza wa wanyama. Mungu alimwambia Musa, waambie Israel watoto wao, kila mzaliwa wa kwanza atakuwa wa kwangu, atakuwa wa kwangu, kwa sababu niliwaacha hai. Mungu anataka watoto wetu tuwalete katika madhabahu. Wapo watoto wengi hata wa wachungaji, acha tu mtu ambaye sio mchungaji, wanazaliwa mpaka anakuwa na miaka 30 hajaokoka, wala baba yake ama mzazi wake hajamtoa kwa Yesu kwamba Yesu huyu ni wako, ninakupa umlinde. Wanaingia tu na kutoka, kwa sababu wanamuona baba anaingia na kutoka, lakini hata hawajampokea Yesu. Hakika nakwambia. Kwa hivyo lazima ujiulize, watoto wangu nimewatoa, nimewaweka wakfu kwa Bwana, waongozwe naye, ni mali ya Mungu? Ama tu uliwapeleka shule wakaenda chuo kikuu wakarudi na ukasahau ya kwamba wanatakiwa wamilikiwe na Mungu. Kwa hivyo hapo makosa tunafanya kama wazazi. Mimi ninachosema, hautakosa mbingu kwa sababu hiyo, lakini kuna thawabu utaikosa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wapo wazazi ambao Biblia inasema Mungu aliwaletea mauti kwa sababu ya watoto wao. Kisoma katika Mambo ya Walawi 15:16. Mzazi baba anahukumiwa Kwa sababu hakuwatunza watoto vizuri. Watoto wenyewe wanakutana na mauti kwa sababu hakufuata maandiko. Amina. Sina maana ya kusoma. Nataka usome Walawi 16 imalize. Usome Walawi 15 imalize. Haleluya. Kwa hivyo baba, tuna hilo jukumu. Kwa hivyo hata sisi unatakiwa kutuombea mpaka muda wako wa mwisho. Hata kama ni mtoto ameshakuwa na miaka 40 na miaka 50, bado kuna nafasi. Kama hata kutana na Yesu mwenyewe, Yesu anakutegemea wewe uendelee kupiga magoti. Swali jingine. Ndiyo, mpe baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa mama masomo ambaye amesoma ni ya kutuelimisha. Mimi nimekumbuka mimi nilikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Nimeendelea kuwa Muislamu na nikawa mganga.
Mganga wa kienyeji. Kwa hivyo mtoto wako akiwa mganga usishangae. Kwa sababu ni roho.
Subiri
Endelea.
Basi nimeendelea, lakini siku moja nikakutana na Yesu.
Amina.
Akaniokoa. Aliponiokoa mpaka mahali nilipo. Sasa mimi nina wasiwasi kwa kweli, Mungu anisamehe. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa Muislamu katika ukoo wangu humu humu, na mtoto amekuwa Muislamu. Yupo. Nimejibiwa. Sasa na sisi tunajifunza sasa. Anatuelimisha tujifunze. Mtoto wangu ni Muislamu. Sijui nitafanya nini sasa. Maana tayari nilikwisha maliza, lakini sasa leo ni Muislamu.
Amina.
Na tena basi huyo Muislamu katika kukaa pale mpaka hivi nilipo pale, mlipotoka pale, ndio yupo pale nyumbani.
Hey, pale. Pale.
Ndio ndugu zake wamesema sasa kwa sababu wewe huna mahali unakukaa, hujanunua uwanja, itabidi kwanza ukae na baba.
Aka na baba.
Lakini usizebeke, utafute kiwanja ili kwa sasa hivi ukae pale.
Kwa hiyo ikifika Ramadhani anafunga.
Alikuwa hajafunga nyumbani kwangu pale. Alikuwa anafunga mahali alikokuwa. Sasa leo yuko pale na ndiye anapika chakula mkamwana na kula.
Yuko nyumbani sasa.
Sasa sijui hapo nifanye nini. Asante mwalimu kwa sababu tunafundishwa.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Amen. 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 Ndio maana Musa akamwambia.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.